Tunachokoseaga sisi, kwa nini miujiza naikosea? Kwa sababu unakuwa umesongwa sana, unakwazwa sana, unapigwa sana. Ndio maana unaona yani wanaharibu imani. Ila ukiamini tu kidogo ukasema sasa napokea muujiza, yani ukaamini kufumba na kufumbua, yani hiyo tatizo ulikuti. Ndio maana wachawi wajanja sana wanapotaka kushambulia wewe wanakuingizia hofu. Ukiwa na hofu, na ndio maana watu wengi wanaomba baba, naomba baba, yani ana hofu akisikia kwamba kwanza wenyewe wanapokuja wanapiga mkwara, wakiona kama hivi nyumba hivi, wanachukua udongo au mola, wanaanza kuzimwaga wa wa wa, uko kwenye usingizi unasikia wa. Yaani lengo hilo sio kwamba ili kuimarisha kiroho, wanataka yani imani yako ishuke. Baadaye ndio unaanza kusikia vipi, tumtoe lini lini, tumuue huyu tena amenona vizuri, labda mwezi ujao, mwezi wa kwanza ndio tummalize. Na unasikilizia wakati Biblia inasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Ukisikia neno lingine pia imani itakuja. Kwa hiyo unajua tarehe 2 nimesikia mimi kwa masikio yangu wanaimaliza. Yaani wanataka usikie. Unaposikia mara nyingi ujinga ndio unaamini hivyo.
Amen.
Baadaye unaona sasa ndio unaanza kuambia jamani, sasa unaona hata nimejikwaa, mbona hata vidole vimevimba? Hey, vimevimba, hey. Vimevimba kabisa, hebu angalia. Mbona napotembea nasikia ka ka ka. Ndio hiyo inakuja. Yaani hivyo hivyo ndio wanakufanya unaanza kuwatafakari wao. Kwa hiyo unapotafakari chochote, ukitafakari chochote, hata uwe msomi, ukitafakari masomo lazima ufaulu. Maana ndio una drive formula vizuri kwa kutafakari. Na ukimtafakari shetani, ndio maana unaona tunafeli. Lakini ni kiumbe dhaifu mno. Sema hivi ni kajanja kajanja.